Sasa picha linaanza hivi, tunamuona Mfalme Daudi na kijana wake Suleimani anamuita kando. Maana zimefika zile siku za Daudi kama baba, kama mzazi, kwenda jongomeo, njia ya marhaba, anakaribia kufariki. Anamwambia mwanake, bwana mwanangu, mimi nakaribia kufa na kwenda njia za watu wote mwanangu. Alafu anamwangalia kijana wake anamwambia hivi, uwe hodari na ujioneshe kuwa ni mwanamume. Jioneshe kuwa ni mwanamume. Na kitu kinachonishangaza, hajamwambia fedha hizi na kuachia, hajamwambia ufalme huu na kuachia, hajamwambia farasi na kuachia, mashamba na kuachia, lakini anampa maagizo, uwe hodari na ujioneshe kuwa ni mwanamume na ufate sheria za Mola wako jalia, ndipo utakapofanikiwa sana. Angalia maagizo hayo. Kuwa hodari, jioneshe ni mwanaume. Kwa nini ajioneshe kuwa ni mwanaume? Kwa sababu Daudi mwenyewe anajua maisha aliyopata ni tabu tupu zimeanza. Kwanza alikuwa ni mchunga kondoo za baba yake msituni, amekuzwa na jua, amekuzwa na mvua, baridi ya kwake, jua la kwake. Akatoka pale kuingia katika kasri la Sauli, anawindwa kama swala, anakimbizwa huku na kule, maisha yake yote anashindia katika mapango. Ndiposa siku moja aje kuwa mfalme. Lakini amepata shurba, ndio anamwambia mwanake kuwa hodari, kuwa hodari, jioneshe kuwa ni mwanamume, usiwe lele mama, simama tisti, simama kidete, zipambanie ndoto mwanangu, na ufuate sheria za Mwenyezi Mungu jalia. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Nazungumza juu ya USUSUANI. Lazima uwajenge watoto wako wawe thabiti, ndio waendeleze hiyo biashara, ndio waendeleze ufalme, ndio waendeleze maono utakaoachia, kwa sababu kuishi ni mbio za kupokezana vijiti, unakimbia unawaachia wengine hodari kumaliza zile mbio. Sasa wewe mzazi utadhani umefanikiwa, ile siku ukifa mali zako zote zinateketea, biashara zako zote zinateketea, ulioacha watoto wanauza. Kwa sababu gani? Watoto umeacha laini sana, kuachia misingi ile. Wewe umekuzwa katika taabu, ukasimama, umepitia mishale, wewe hutaki kuwapitisha wanako katika hiyo shurba ili wawe wakakamavu. Unadhani kwamba unawatesa, unawakingia, unawekea mwamvuli, hawajui hata mvua kumnyeshea mtu. Unawekea mwamvuli, hawajui hata jua kumchoma mtu. Sasa siku utakapoondoka mwamvuli ule nao unaondoka, wataungua, wataloa, watarovywa rovurovu na malimwengu haya na majojo haya, watashindwa kuendelea. Wewe utadhani umefaulu, lakini kuwa umefeli. Hasa mzazi huyu Daudi anatuachia somo kubwa sana. Amwambii fedha, amwambii magari, anamwambia uwe thabiti, uwe hodari na ujioneshe kuwa ni mwanamume. Hata kama wewe ni mwanamke vile vile, jioneshe kuwa ni mwanamke shupavu kama wakina Winnie Mandela, shupavu kama wakina Coretta Scott. Winnie Mandela anaambiwa na Nelson Mandela, wewe hauoani na mtu, unaoana na mapambano mema, na Winnie anaridhia. Asingekuwa ana USUSUANI angeshindwa, kwa sababu Nelson baada ya kukaa gerezani, Winnie anaendeleza harakati. Jioneshe mwanamke kama akina Winnie. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu Wakatabau Fakira, nayuka huku nikiuoseka kiwenda wazimu. Siache kusoma kitabu hiki, utakuwa umezisaidia harakati, lakini pia umekuza ulumbi kila pahala. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu Wakatabaro Fakira, nayuka huku nikiuoseka kiwenda wazimu. Na.